Hey, leo naenda outing. Leo huyu mwanaume atapika mwenyewe leo. Nimepata mtu leo ananipeleka out.
Sasa hizi ni vitu gani unafanya?
Ah, hey.
Leo unaenda wapi?
Leo naenda outing leo. Hmm? Leo naenda outing, nimepata mtu. Jana alinipea namba ya simu. Hmm? Naenda outing leo.
Hey. Kwani ujue ni bibi ya mtu ama huyo mtu mwenye ajue ni bibi ya mtu?
Nakuchekesha na nini? Imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi?
Wewe ni mwanamke mzee na shangaa unajipaka paka vitu.
Mzee? Eh, hata paka mzee unywa maziwa.
Wewe ni mzee, wewe sasa hivi unafaa kuvaa nguo ndefu ukiishi ndani ukilea watoto.
Ha!
Si mambo na kusema eti nini nini unaenda kujienjoy wapi?
Nguo ndefu ni ya kanisani baba.
Mke wangu, hiyo hivyo ndo wazazi wako wamekuambia jinsi ya kuzungumza na mume wako.
Ho, wazazi wangu kwa mdomo wako kila saa tukiongea na wewe unaniambia mambo na wazazi wako. Nishakwambia leo naenda outing. Eh? Mume wangu wajua hata jana mtu mwingine nilikutana napo barabarani akanipea namba ya simu. Hata mpaka akaninunulia unga ya sima, ile unga ya taifa yenye ulikuwa unakula unakanyaga sima hapa ni kama unataka kukimbia, unakimbia, unakimbizwa we ni Pamela Jelimo. Eh?
Mke wangu, kwani saizi umeanza mpaka kunilisha vitu za wanaume wengine hapa ndani?
Wewe hautoi, hautoi. Itabidi tusaidiane kwa hii nyumba. Itabidi tusaidiane.
Lakini si kusaidiana jinsi hiyo.
Itabidi tusaidiane ndugu yangu. Jinsi gani? Wewe mwenyewe hutaki kutoa pesa. Hmm? Hutaki kutoa pesa na unataka kula.
Mke wangu, lazima ufuate masharti zangu kwa hii nyumba.
Unanunua sima, sima yenyewe. Sima yenyewe ukishika na mkono ya right unageuza mkono ya left ni kama una dunia inaisha.
Mimi nimekuambia unapaswa kufuata masharti zangu kwa hii nyumba. Si masharti zako.
Masharti mimi sasa
Mimi ndo kichwa, wewe ni tumbo.
wacha nikwambie, masharti yenye naenda kufuata ni ya yule yule ananitreat vizuri, yaani ananibembeleza kama mtoto.
Kwani umesahau hapa kwa hii nyumba uko na watoto?
Wewe mwenyewe nikiingia hapa ni kunikanyaga kunikanyaga. Amenitengeneza, amenipata umenikanyaga huku huku, amenitengeneza nakwambia.
Hii ni maneno gani lakini unaniambia mimi kama mume wako?
Eh? Hizi vitu zote yeye ndiye ameninunulia. Leo utajua hujui.
Hii ni maneno gani unaniambia mimi kama mume wako?
Ulichafua bahari, saa hii amenieka eh.
Mke wangu, acha nikuambie, sikukatazi kwenda mahali popote, lakini ukienda huku usirudi.
Ah, kufanya nini hapa? Mtu anaweza toka kwa moto arudi kwa moto. Mi naenda kwa maji baridi, naenda kujituliza huko kwa maji baridi.
Sawa sawa, mimi kwanza nataka chakula.
Chakula mwambie watoto wako wakupikie.
Na nimeoa, nikalipa mahari, alafu watoto wanipikie. Mke ndo ananipikia, wacha kusema ujinga eti unaenda kwa mtu.
Mke amechoka, mke amechoka. Hata punda pia huwa anachoka na mizigo, anabwaga chini bu. Mke amechoka. Sasa hii nimepata new
Oh, sasa acha nikusaidie kupaka.
Hey!
Naona unataka kupaka.
Ah!
Naona unataka kupaka.
Jamani, jamani, hey!
Acha nikusaidie. Si unataka kupaka uende. Acha nikusaidie. Acha nikusaidie kupaka. Mke wangu, mke wangu.
Waniharibia, waniharibia, nipake vizuri.
Acha kusaidie kupaka. Acha kusaidie kupaka.
Nipake.
Acha kusaidie kupaka.
Ona sasa, ona sasa jamani, ananiharibia. Ana wivu, ana wivu.
Acha kusaidie kupaka. Uwe.
Sijaiona mwanaume mwenye ako na wivu hivi. Ah.
Hakuna mahali unaenda.
Mume wangu acha kukua hivyo, acha kuwa na wivu.
Hivyo ndio vile tunaishi. Hakuna pa kuenda.
Hatutaishi hivyo kwa hii nyumba. Kwani unafikiri ukiniharibia hivi ndio nitanini?
Si wewe mke anza kunipikia. Mke wangu anza kunipikia.